Usiku wa jana kuamkia leo pale kwenye ofisi za Clouds Media Group walikuwa na tukio lao kubwa sana ambalo wameliita Chuo Kikuu cha Burudani, tukio ambalo lilialika watu mbalimbali, mastaa kadhaa walihudhuria, na miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kuhudhuria ni BabuTale. Alikwenda pale, lakini baada ya hapo akafanyiwa mahojiano pia na waandishi wa habari. Sasa katika mahojiano haya ambayo sasa hivi yana trend mtandaoni, BabuTale aliulizwa pia kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Harmonize. Utafahamu tangu Harmonize amerudi Marekani amekuwa akitrend sana hapa Tanzania kutokana na kile kitu ambacho amekisema pale airport kuhusu WCB na maisha yake kabla ya kujitoa kwenye hiyo lebo. Sasa BabuTale aliulizwa kwa upande wake, vipi kuna ukweli kuhusiana na aliyosema? Tale akasema kwamba katika mazungumzo yote Harmonize hajanitaja mimi, kwa hiyo siwezi nikazungumza, lakini ninachopenda kuona ni kwamba Harmonize na Diamond wote wanatoa ngoma tuende mbele tuendelee, ila ninachokichukia ni BabaLevo, Juma Lokole na Mwijaku kuendelea kuharibu muziki kwa mambo ambayo wanayafanya, kuponda ponda wasanii na vitu vingine kama hivyo. Sasa kitendo hiki cha BabuTale kuwataja BabaLevo, Juma Lokole na Mwijaku ni kama BabaLevo akijamkalia sawa kwa upande wake, kwa sababu alichokifanya BabaLevo amekwenda kwenye peji yake ya Instagram na kuposti kipande hiki cha BabuTale wakati akizungumza na kuwaita wao ni wapumbavu.
Tuwashawishi tupinge hawa wagombanishi wachache, Mwijaku, BabaLevo, huyu Juma Lokole, hawa ndo wapumbavu hawa. Tuwatoe hawa kwenye industry yetu, tusapoti mziki wetu na wewe vizuri. Tuwashawishi tupinge hawa wagombanishi wachache, Mwijaku, BabaLevo, huyu Juma Lokole, hawa ndo wapumbavu hawa. Tuwatoe hawa kwenye industry yetu, tusapoti mziki wetu na wewe vizuri.
Sasa BabuTale baada ya kuzungumza hivyo, BabaLevo ameweka hiyo clip kwenye peji yake ya Instagram na kuandika, unatuita wapumbavu ili tukujibu ukimbilie polisi? Nani kakudanganya ukiwa mbunge una mamlaka ya kutukana watu waziwazi tena hadharani? Mpumbavu ni wewe. Hashtag binadamu, link kwenye bio. Unafahamu ana ngoma yake mpya ambayo ameitoa inaitwa Binadamu. Sasa imagine BabaLevo ana guts za kumjibu BabuTale na kumuita mpumbavu ni wewe. Tale alisema kwamba wapumbavu ni hawa kina BabaLevo ambao wamekuwa waki vuruga mziki na kuongea. Unafahamu ukipita kwenye page ya BabaLevo sasa hivi asilimia kubwa kila siku akiamka post zake ni za kumponda Harmonize. The same as Mwijaku anafanya mambo yake, lakini asilimia kubwa anawaponda WCB na Diamond kiujumla. Sasa Juma Lokole pia naye ametajwa hapa. Kwa hiyo BabuTale anawaita hawa wote ni wapumbavu, ila BabaLevo yeye ameshindwa kukaa kimya, amekuja na kuamua kumchana BabuTale akisema kwamba mpumbavu ni wewe. Imagine anamwambia mtu ambaye yupo kwenye ofisi hiyo anayoifanyia kazi, kwa sababu BabuTale ni miongoni mwa managers wa Diamond Platnumz. Diamond ambaye ni bosi wa BabaLevo. BabaLevo ameajiriwa pale kama mtangazaji, lakini pia anajiita mwenyewe chawa wa Diamond. So hapa ina maana anabishana na meneja wa bosi wake. Anyway, sifahamu itakuwaje hiyo, lakini so far ukipitia kwenye comments watu wengi wamekuwa wakimtukana sana BabaLevo. Nilikuwa naangalia tangu jana baada ya BabuTale kutoa kauli hii, wengi wameonekana kuisupport kwa kiasi kikubwa sana na kumshambulia BabaLevo. Hebu nipitie comments hapa haraka haraka kwa hiki ambacho BabaLevo amekiandika kuhusu BabuTale. Kuna huyu anaitwa Pink ameandika, unatoa wapi hizo nguvu za kumjibu bosi wako? Mchaga Shop ameandika, safari ya kuondoka WCB imeiva sasa. Hot and Pretty ameandika, mnaanza kuvunjiana heshima wenyewe kwa wenyewe, lakini mmeambiwa ukweli. Mfungwa Kodi ameandika, tunafukuza chawa. CR ameandika kumekucha. Huyu mwingine ameandika hatimaye bomu limewatawanya, anaitwa Mkwachudi. Haya, Official Prince ameandika wagombanishi wapumbavu kama BabaLevo kweli. Na wengine wengi sana wanaendelea kuweka comment zao hapa. Huyu ameandika kumbe na wewe ukitukanwa unaumia. Amemtusi tena naye hapa. So kuna baadhi ya watu ambao wanaona kama BabaLevo kakosea, kwa sababu huwezi kumjibu BabuTale kwa hiki ambacho amekisema, ukizingatia ukubwa wake, lakini pia nafasi alionayo kwa bosi wake. Unanipata vizuri? So sijui wewe unaionaje hii, imekaje? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo. Kitendo cha BabaLevo kumjibu BabuTale kwamba mpumbavu ni wewe baada ya yeye mwenyewe kuitwa mpumbavu, yeye Juma Lokole pamoja na Mwijaku. Nitaenjoy sana kusoma comment yako, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.